Tunaona ni jambo fulani, lakini tukiwa tunapata uelewa wa magonjwa kama haya, tutajua namna ya kuwasaidia watoto wetu au watu wetu ambao wako makanisani mwetu wenye matatizo ya sickle cell. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusu ugonjwa wa sickle cell na kushirikiana na AMCAN tumefikia makanisa mbalimbali, wapo ambao tumeshakutana nao kwenye semina zetu, lakini pia tunaalika mialiko mbalimbali kuja katika makanisa kwa ajili ya kutoa elimu na kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ana sickle cell anapata huduma bora na elimu inafikiwa na kila mmoja anapimwa ili kuweza kukata mnyororo wa sickle cell. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kusherehekea pamoja na watoto na watoto wote ambao tunajua wakati mwingine wanaweza kuwa na changamoto za sickle cell. Tuko pamoja kwa sababu tunajua hata kama mtu ana sickle cell lakini ana potential, ana vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Pamoja na changamoto alionayo ya ugonjwa, lakini ni mtu muhimu sana kwenye jamii, si ndio jamani? Sasa kuna zile dhana potofu kwamba ukishapata mtoto ana sickle cell anasemekana kwamba ana hasara kwenye jamii, si ndio hivyo inavyosemekana jamani?
Tumekuwa na makanisa sasa takriban 50 katika jiji hili la Mwanza ambayo tumekuwa tukitembea nao sasa ni muda wa mwaka mzima, tukiwafundisha kwenye mambo mbalimbali yakiwemo elimu inayohusu moyo wa Mungu kwa mtoto, God Heart for Children, umuhimu wa mtoto, why children matter. Tumewafundisha pia kwenye masuala ya malezi, good treatment campaign, namna gani ambavyo wazazi wanaweza kufanyika walimu wa kwanza kumlea mtoto kiroho na kimwili. Na watumishi wa Mungu wameitika. Tumekuwa tukifanya monitoring and evaluation kwenye makanisa mbalimbali, tunapata response kubwa.
Leo tumekusanyika hapa katika kanisa la PAG kwa kitu kinachoitwa Christmas Party kwa ajili ya watoto. Watoto waliokusanyika hapa wanatoka katika makanisa zaidi ya 20. Na mtandao huu unaongozwa na shirika linaloitwa MCAN. Lengo kubwa la kukusanyika kwa watoto hawa ni kuwajengea uwezo, namba moja, wa kujifahamu wao ni wakina nani, na namba mbili, watakapokuwa wanapaswa kutazama vipi katika jamii hii ya Watanzania, na pia wajibu kama watoto kwa wazazi wao, kwa viongozi katika jamii, kwa watu wanaowazunguka. Maana kimsingi tunafahamu ya kwamba kila mmoja aliye mtu mzima leo, siku moja huko nyuma alikuwa mtoto. Kwa hiyo tunapokusanyika hapa kwenye hii Christmas party, tunajaribu kuwatazamisha watoto kujua ya kwamba siku moja watakuwa ni watu wazima. Msingi wao wa kumpenda Mungu, wa kuwapenda wazazi wao, wa kuwapenda viongozi na kuwapenda pia watu wanaowazidi umri, ndio msingi utakaowasaidia watakapokuwa watu wazima.
Lengo kubwa ni kuelimisha jinsi ambavyo ulimwengu ulivyo kwa sasa, hasa katika misingi ya imani kiroho zaidi, watoto waweze kujua kiroho zaidi ni nani wanayemtumikia kulingana na hali iliyopo kwa sasa. Waweze kujifunza au kubaini kitu gani ni sahihi na kitu gani si sahihi, hasa katika wakati huu. Ni wakati mgumu, nyakati za hatari, watu wanapata machafuko mbalimbali, watoto wetu wanataabishwa katika ulimwengu huu. Ndio maana tunaona watoto wetu wanakaa katika mitaa huko wanazagazaga kwa sababu hawajapata misingi ya imani. Lakini kwa mahali hapa tumewakusanya watoto hawa ili tuwafundishe misingi ya imani.
Tumeshawafikia watu zaidi ya 1000 ambao ni watu wenye sickle cell, na tumefanikiwa kuwaelekeza katika vituo vya afya na kusaidia kuongeza population ya watu katika kliniki za sickle cell. Na sasa imetusaidia pia kuongeza kliniki. Sasa tuna kliniki ya Nyamagana imezinduliwa miezi miwili mitatu iliyopita, ambayo hii ni hatua ya yale ambayo tumekuwa tukifanya, kwa sababu tumekuwa tukibaini watu ambao walikuwa waende hospitalini, walikuwa wapati matibabu sahihi. Kwa kampeni zetu za awareness na kufanya upimaji, tumewabaini watu wengi wakiwemo watoto na watu vijana na watu wazima, ambao kwa pamoja tumewaelekeza mahospitalini na sasa wanapata elimu. Lakini pia tumeweza kuwasapoti watoto wenye sickle cell zaidi ya 100 kuwapatia matibabu na kuwapatia bima ya afya, ambayo kwa bima hiyo imeboresha maisha yao, kwa sababu sasa wamekuwa na access ya kupata huduma bora. Pale anapougua anajua kwamba nina kitu cha uhakika cha kunipeleka hospitalini kutokana na changamoto za kifedha.
Kwa hiyo kama taasisi kwa kweli tumepiga hatua na tumefanya mambo makubwa katika jamii yetu hii, na tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea kupata sapoti mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kupitia taasisi mbalimbali ambao kwa pamoja tumeshirikiana katika kuifikia jamii kwa upana zaidi.